Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kambi la Mlima Sita. Nipo na kijana hapa, naomba ajitambulishe nikamuulize maswali ya dini yetu ya Kiislamu.
Kwa majina naitwa Musa Bahati Nyerere, natokea tawi la Mitobo.
Nitaanza kama ifuatavyo. Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kabisa mtu yeyote yule kuishi mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna oksijeni kwa ajili ya kupumua, wala maji, miti na wanyama. Mbinguni kuna baridi kali hasi 250 S, mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja, au joto kali kama jahanamu, isipokuwa mtu anaweza kuishi juu ya mgongo ya ardhi hii tu.
Makafiri waliposema watamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, Mtume aliwajibu nini?
Mungu alimwambia mtume awajibu kwamba sema, Mola wangu ni mtukufu, mimi siye ila ni mtu tu. Mtume sura Bani Israili aya ya 94.
Je, Yesu Kristo anaweza kuishi mbinguni?
La, kiumbe chochote hakiwezi kuishi sehemu yoyote zaidi ya ardhini. Yesu ni kiumbe aliyezaliwa.